Ikiwa tuko mbioni kuuaga mwaka 2019, tuko mbio sana na spidi za ajabu kukimbilia mwaka 2020. Ikiwa leo ni Disemba 8 ya mwaka 2019, moja kati ya matukio ya kipekee katika michezo ya Tanzania bara ni kuhusiana na Simba Sport Club kuweza kuzindua uwanja wao. Kwa namna moja ama namna nyingine, Waswahili tuna tabia ya kupongezana. Tunatoa pongezi za dhati kwa Simba Sport Club. Hapo mwanzo watu walikuwa wakiita Bunju Complex, lakini uwanja wa Simba huo umeweza kubadilishwa jina leo rasmi katika uzinduzi wa uwanja huo. Wanachama wa klabu ya Simba wamepitisha rasmi uamuzi wa kuita uwanja wao Simba Mo Arena badala ya Simba Complex uliopo Bunju. Jina hilo limepitishwa muda mfupi baada ya ofisa habari wa Simba Haji Manara kufanya harambee isiyo rasmi ya ujenzi wa uwanja huo katika meza kuu na kupata hadi shilingi milioni 55. Na baada ya harambee hiyo, wanachama walipitisha jina hilo na kuachana lile la awali ama jina la kwanza lililokuwa likitumika kama Simba Complex. Katika harambee hiyo, mwenyekiti wa zamani wa Simba Swedi Nkwabi aliahidi kutoa shilingi milioni 5, lakini pia Hans Poppe Zakaria yeye aliahidi kutoa shilingi milioni 10. Lakini pia kuna baadhi ya wanasiasa kindakindaki ambao ni mashabiki wa Simba damu. Dr. Tulia Ackson, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye aliahidi kutoa pia milioni 5. Na kaimu mwenyekiti Mwina Kaduguda aliahidi kutoa mifuko 20 ya simenti. Na Salimu Abdalla Try Again aliahidi kutoa milioni 15. Wengine Suleiman Harubu aliahidi kutoa milioni 5, Mo Dewji aliahidi kutoa milioni 20, wakati Haji Manara aliahidi kutoa tofali 1000. Naibu Spika Dr. Tulia Ackson amesema yeye ni shabiki kindakindaki wa Simba, ila amekuwa akitamani mafanikio ya klabu hiyo yaonekane pia katika klabu zingine za soka nchini Tanzania. Dr. Tulia Ackson, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweza kuyatamka hayo alipokuwa mgeni rasmi kwenye mkutano mkuu wa klabu hiyo unaoendelea jijini Dar es Salaam. Lakini aliweza kuzungumza machache na Watanzania na mashabiki wote wa soka kwa Tanzania bara kwamba klabu ya Simba ni mfano wa kuigwa na klabu za upande wa pili. Aliweza kuzungumza hayo kwa ufupi sana naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku baadhi ya mashabiki wakimshangilia na kuitaja klabu ya Yanga. Ilikuwa ni vituko vya aina yake. Shukrani sana, endelea kufuatilia moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu ya Zaleo TV kuendelea kupata habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Mimi sina ya ziada, panapo majaliwa tutakutana tena. Na hilo ndilo jina jipya la uwanja wa Simba, ni Simba Mo Arena. Nashukuru sana kwa kunisikiliza na kunitegea sikio. Panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa Zaleo TV.